My name is Doris Mwendwa. I come from Meru. I'm representing Pefa Church Meru under Reverend James Gikunda. And we are here under NCCK that involves all churches and denominations. So I believe almost each and everyone is represented in towns and even in villages. And I hope the members that are here, they are going to spread the gospel that we've received today. In fact, we've learned a lot. We've been enlightened about matters that concerns our country, some of the things that happened during our independence, and those are some of the keys that are being big issues today. And we are bringing our minds together to find out how we can bring peace despite of those challenges that are there, including even emerging issues. As you know, there are so many emerging issues. So we are here to, in fact, to enlighten one another, to bring our minds together, to find out how we can live peacefully in our country and develop our economy that has really gone down. And this is what I would like to share with our young people. Our young people, you are our strength, our energy, and sometimes we are being taken advantage of, being fed with things that can imbalance our emotions. And you know, as a young person, your emotions is your stability. You need to be stable emotionally. In other words, that is what I can call emotional intelligence. Anytime you receive information, it is good you yourself, you analyze that information, you go further, get the truth of the information that you are receiving so that you'll be able to respond, not even to react. Because when we react, even the ones that are younger than us, they will also look at us, you know, we are role models. They will look at us and behave the same way we are behaving. We can even be advisors of our leaders. We don't have to fight them. They are, some of us, they are our fathers. Some of them are even grandfathers. If there is anything that is not right, we can talk, we can discuss, we can even find ways through others so that we can be listened to. The time we riot, the time we respond in a rude way, in fact, we are not solving any solution. We are not helping in any way. In fact, it is like adding salt in a wound.
Jina langu ni Riongo Samuel, mwenyekiti wa NCCK eneo la Upper Eastern ambayo inachukua kaunti nne: Tharaka Nithi, Meru County, Isiolo na Marsabit. Na tumekusanyika kwenye kongamano la vijana Youth Conference hapa Isiolo, Catholic Pastoral Center. Na lengo kuu letu leo ni kuzungumzia mambo ya amani, utangamano na pia kazi ama ile tunaita dignified livelihoods, venye mtu anaweza kutafuta riziki kwa njia ya haki. Na tuko vijana wengi pamoja na wafanyikazi wa NCCK. Ni kwa sababu tukizungumza mambo ya amani, wale watu hutumiwa kuleta vurugu na wanasiasa sana sana ni vijana. Watu wa umri wa ujana ndio wanaochukuliwa na wakatumiwa vibaya kwenda kuvuruga amani, kwenda kwa maandamano. Na kama wakati, hasa wakati kama huu ambao kuna mwito wa maandamano kila Jumatatu, vijana wetu watachukuliwa waachishwe pale wangepata riziki ya haki ambayo iko na heshima, watumiwe katika kuharibu mali ya wengine na kuleta fitina na fujo kwenye miji yetu. Ndio maana ili kongamano ni la vijana kuwahamasisha kuhusu umuhimu wa kuwa na amani na kutotumiwa vibaya, na kama ni kazi, riziki Atafute ile riziki ambayo iko na heshima yake, ambayo tunaita dignified livelihoods. Hawa ndiye ambassadors wetu, kwa maana NCCK ni kongamano la makanisa mengi. Kwa hili eneo letu la hapa Eastern tuko na member churches ambao ni washiriki katika NCCK 18 kanisa, 18 denominations. Sasa wakienda mashinani wataenda na huo ujumbe kupitia kwa county coordinating committees zao zifike mashinani kwa vijana wote na kuhamasisha kutohusika na mambo ambayo yataleta fujo, fitina na kuvuruga amani.
Majina yangu ninaitwa Reverend John Kigunda Muguna, na tuko kwa kongamano ambalo limewakilishwa na NCCK, na ni vijana kutoka hapa Eastern Region ambao wameweza kukongamana hapa, na hamasisho katika kongamano hili ni kuweza kuelimisha vijana kuleta amani katika nchi yetu, kuleta amani katika mikoa yetu, kuleta amani katika familia yetu. Na katika kongamano hili tunataka kuhamasisha vijana hasa kwa wakati huu ambapo tunaona nchi yetu kuna maandamano ambayo yanafanyika, na haya maandamano tunajua ya kwamba ni vijana sana sana wanatumika kuenda kuleta vurugu na kuharibu mali na kuharibu nchi yetu. Tumekuja kuhamasisha vijana na kuwaeleza ya kwamba ni lazima wakati huu wahubiri amani na wakawe msingi wa amani katika nchi yetu. Tena tunataka kuambia viongozi wetu ya kwamba wasije kutumia vijana vibaya na kuwatumia kwa njia isiyofaa ya kuleta vurugu ama kuleta maandamano ama hata kuweza kuharibu nchi yetu. Tunawaomba viongozi wakajua ya kwamba nchi tumeijenga kwa miaka mingi sana, na isiwe wakati ambapo tunapata amani, ambapo tunatulia, ndio wanataka kuharibu nchi yetu na kuleta vurugu. Kwa hivyo nchi tumeijenga miaka mingi, tusije tukaiharibu kwa maneno ambayo tunaweza tukaketi na tukaweza kuzungumza. Kwa hivyo tunaomba vijana wakasimame kwa msingi huo, na pia viongozi ambao wanatumia vijana wetu kuwahusisha katika vita, kuwahusisha katika maandamano, kuwahusisha katika kuharibu mali, tunawaomba wakaache kutumia vijana vibaya. Na pia kama kuna vijana wanatumiwa vibaya na viongozi wanapewa pesa, wananunuliwa pombe, wasimame na waweze kuwasema viongozi hao ili sheria ikaweze kuchukuliwa na ili pia viongozi hawa wakapate kuchukuliwa hatua. Tumeweza kupata mafunzo mengi katika kongamano hili kama vijana ambayo yanatuelekeza kupata amani. Kuna mambo mengi ambayo hatukuwa tunaelewa hapo awali, lakini tumepata kuyaelewa kwa kikao hiki. Kama shinda ambazo tunapata kwa nchi yetu ni misisi ambayo ilitoka hapo awali. Tunajua ya kwamba hii ni siasa ya zamani. Kwa hivyo wakati wote kunakuwa na kura na zinapita, zile shinda zinarudi tena. Na kwa hivyo mambo mengine ambayo tumepata kuyajua ni mambo ya kuweza vijana wakajue sheria, constitution yetu, wakaisome na wakaielewe, kwa sababu sote tuko chini ya katiba yetu. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wakaketi, na kama kuna shinda ambazo tunajua ni za zamani na ziko na mizizi, waketi wakasuluhishe shinda hizo ili Kenya yetu tukapate amani.